Katika shambulizi hilo la wiki jana, watu 11 waliuawa wakiwemo maafisa wa polisi 8. Shambulizi hili likiwa ni la hivi punde kutokea na linahusishwa na wizi wa mifugo, liliwaacha watu kadhaa na majeraha, wenyeji wakikadiria hasara baada ya mifugo wao kuibiwa na magaidi hao. Katika mazishi ya baadhi ya maafisa hao, viongozi waliojitokeza wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri na seneta Kamau Murango wamelaani shambulizi hilo na wakiitaka serikali kuingilia kati na kukomesha visa vya wizi wa ng'ombe vinavyosababisha mashambulizi hayo.
Nimesema ya kwamba watu ambao wanachukua mioyo ya watu si mara moja, si mara mbili, kwa sababu ya ng'ombe wanaua watu. Nauliza serikali, hao ni watu ambao kushinda Al-Shabaab ambao wako Somalia, wenye wako Witu, wenye wanatumiwa jeshi. Polisi wetu wapewe nafasi, tumia hawa jeshi, tumia hawa vifaru, wandilo nao kwanza, kwa sababu hawa polisi wetu pia mahali wanapelekwa kulinda usalama kwingine ni mbaya kushinda kuwapeleka Iraq ama kuwapeleka Lebanon ama Syria. Ama si namna hiyo?
Aidha, wameitaka serikali kuwapa bima maafisa wa polisi ili kuhakikisha kuwa nao wanakuwa salama wakilinda taifa.
Kwa sababu.
Maafisa wa GSU waliohudhuria mazishi hayo walioomboleza vifo vya wanane hao.
Sikia all of what I've been saying. We, as I stand here on behalf of the General Service Unit, we are sad because we have lost a young, dedicated and gallant police officer.
Dennis Chisaka, EATV saa 1.